Timu ambayo imekusanya pointi nyingi ugenini na imewafunga wengi ugenini, unakuta mwanaume Young African peke yake. Ndio maana katika zile table anaanza bingwa kwa bingwa National Al, afu anafuata Wydad, afu anafuata Yanga. Sasa tukisema katika nchi zote za maziwa makuu pamoja na ukanda wa CECAFA, Yanga ni bora, maana yake kwa mujibu wa CAF tutakuwa tunakosea. MADUNDUKA hawamo, yaani viti maalum hawamo katika timu 10 bora barani Afrika msimu huu kwa mujibu wa CAF ambao wametoa, MADUNDUKA hawamo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ndio hii inakuja ile hoja ambayo nimekwambia, pamoja katika timu 10 bora MADUNDUKA kwa nafasi ya 9 katika African Football League walienda kwa viti maalum. Hata hii CAF wamekuja kuthibitisha kuwa katika 10 bora hawamo, kwa maana yake hata African Football League wameenda kwa viti maalum, sio mimi, kwa mujibu wa nini, wa CAF. Sasa taka tuulize, kama CAF wanatutemu sisi nafasi ya 3 duniani, tunatemua nafasi ya 63 ambao kuna timu zaidi ya 3,000 sio 10,000 huko duniani. MADUNDUKA hawamo katika nafasi 100, hawamo, bora hawamo. Tukisema MADUNDUKA wameenda katika mashindano ya African Football League kwa kubebwa au kwa mlango wa nyuma au kwa viti maalum, tunakosea? Sasa ndio tumesema sasa msimu huu tuna kila sababu, msimu huu kama sisi wananchi tuna kila sababu kama taifa, timu ya kuiombea ambayo ina ndoto kubwa za kuibeba katika ukanda wa CECAFA ni Yanga peke yake, kwa sababu kama CAF anatambua nafasi ya 3, sisi tukichelewa au tukifanya tukidelay, tukishindwa kufanya vizuri, maana yake CAF anaweza kuchukua nafasi yetu ya 3. Ndio maana kwambia msimu huu tunaenda kucheza fainali ya klabu bingwa msimu huu. Hakuna kikosi chochote barani Afrika ambacho watatamani kukutana na Yanga ya msimu huu. Yanga ya msimu huu ni bora kuliko Yanga zozote ambazo zimewahi kuanzishwa katika ardhi ya Tanzania. Yanga ya msimu huu ina kila sababu, kwa sababu nimekwambia wachezaji wake ambao tunao wana uzoefu wa mashindano ya CAF kuliko timu nyingine yoyote. Nilikwambia we Mavala, kama unakumbuka, nimekwambia hivi, nitajie katika ukanda wa CECAFA timu gani, wachezaji gani wameitwa wengi katika vilabu vyote hivi zaidi ya Yanga? Ukakuta hakuna, ni Yanga peke yake wachezaji 12. Lakini ningekwambia kipekee, uulize swali lingine, niambie katika wachezaji wa kimataifa ni wachezaji gani ambao walipata nafasi kuanza katika mashindano katika vilabu vyao katika timu zao za taifa zaidi ya Yanga ni nani? Sisi tuma Diala anaanza golini, Aucho anaanza captain Uganda, si ndio? Niambie, MADUNDUKA alitoa wachezaji wawili wa kimataifa, walianza hata mmoja? Inonga ndo kwanza anashangilia goli la Mayele, Saido anatokea benchi. Unaona huo bora huo? Ndio maana tukisema Yanga ni timu bora na imesajili bora, maana yake tafsiri yake ni hiyo. Umeona national team, ukuta wa nyuma wa Yeriko wa national team ni wa Yanga. Yaani Yanga anaamua kuibeba Yanga mpaka fainali, Yanga anaamua kubeba taifa lake, wanapeka katika mashindano AFCON. Ubora wa Yanga ndio umesaidia timu ya taifa kwenda AFCON. Bila Yanga kuwa imara, manake sisi wa Tanzania tusingeenda AFCON. Ndio maana ukanda wa CECAFA hakuna timu yoyote ambayo imeenda AFCON ni zaidi ya Tanzania. Kwa sababu gani? Yanga imecheza fainali. Kwa sababu gani? Wachezaji wengi wa Yanga wamebeba national team. Kwa ubora wa Yanga imesaidia national team tunaenda AFCON. Leo tunapiga vigelegele, tunashangilia kwa sababu Yanga imefanya vizuri. Kwa muda mwingine lazima tuwape maua yao hawa vijana wa Yanga. Muda mwingine viongozi wa Yanga chini ya mtaalamu Engineer Said lazima tumpe maua yake kwa sababu ametengeneza timu bora ambayo imepata matokeo ndani ya klabu na national team. Na muda mwingine lazima tumpe maua makamu wa rais mjanja Haji Arafat kwa kazi kubwa ambayo anafanya. Ndio maana nimekwambia, niambie wewe Mavala, barani Afrika timu gani imetoa mabasi 50? Hizo kwangu mimi, kwa mujibu wa mchambuzi bora anaitwa Kilwa Finest Garibu Mzinga, katika peji yake amesema Yanga kwa mujibu amemnukuu, kwa mujibu wa msemaji wa Young African wametoa magari 50. Magari 50 ukiamua kama mashabiki 70 kila gari unapata mashabiki 3,500. Wewe unataka uniambie barani Afrika ni timu gani imeenda ugenini imepeka mashabiki 3,500? Ukiniambia napo shilingi 10,000. Timu yoyote so 5,000 tu, 3,500 tu, mashabiki hata 200 wamekuja hapa Usma, wamekuja Wydad, wamekuja na mashabiki 50, lakini Yanga mashabiki 3,500 wanaenda Kigali Rwanda, yaani wanatoka Tanzania wanaenda Kigali, achana mashabiki ambao utawakuta kule. Lakini kwa kipekee Yanga ndio timu pekee duniani na barani Afrika ambao mashabiki wake wamesafiri karibia mashabiki 300 wameenda Algeria. Yaani watu wanapanda kuna ndege mashabiki 300 waenda kushangilia timu. Duniani barani Afrika hamna. Tumeona hapa National wamekuja hawana fanya hivyo. Je, umeona MADUNDUKA? MADUNDUKA wanaenda Zambia kuzurura. Wameenda wamejaza gari moja.
Ile gari moja wakagawanya huku 30 na huku 30. Yaani wakachukua kosa ya kwanza na kosa ya pili. Na nyie waandishi mmefanya kwa kipekee, mmeonesha kuwa mashabiki hamna ambao wanaenda kule. Sasa nakuuliza hapa tu hapo Zambia tu hapo, ukitoka Mbeya tu unafika Zambia, mashabiki wamegoma kwenda. Je, wataanza kwenda Moroko? Umeelewa sijui? Huo ndio ukubwa brother. Yaani unasema ukubwa wa Yanga unapima katika vitu kama hivyo. Yaani ukubwa haupimwi kwa kwenyewe propaganda zenu kuwabeba. Yaani ukubwa unaangalia mashabiki jinsi walivyo. Wameenda tu mashabiki 30. Kosa moja amegawanya 15, kosa nyingine 15. Na nyie mmeonesha kuwa hawa wanaenda kwa kosa wako 15 au 15. Huo ndio bora. Sasa ona Yanga hapa magari ambao wanatoa, alafu utalinganisha na wale. Sasa brother, sisi ni wakubwa. Yaani wale viti maalum muda mwingine ni lazima wasujudu kwetu sisi. Yaani wajifunze kupitia sisi. Sisi ndo kioo wa mpira wa nchi hii. Sisi ndo tunu wa mpira wa nchi hii. Ubora huo Mavala, ukaambie hawa watazamaji wako kuwa sisi Yanga ni bora kuliko timu yoyote. Ndio maana tuko nafasi ya kwanza, viti maalum wako nafasi ya tatu.
Mwalimu, sisi tukutakie safari njema.
Safari hii safari haiwezi kwenda hivi kirahisi rahisi tu. Lazima tuambie kuna mtu mmoja na bahati nzuri. Ulisema nani dokta? Dokta amesemaje? Dokta amesemaje?
Sasa mnapika data.
Sasa umesikia kitu kimoja. Hizi ambao umetoa mimi nimetoa zangu mimi. Mimi sipiki data. Nakwambia hivi, mimi sipiki data. Yaani nimesema hivi, so unajua dokta hawezi kutikisa hata kiatu changu. Yaani dokta kiatu changu hiki sasa ndo kutikisa we.
Anatikisa nani pale Simba?
Nani? So Simba. Yaani nimekwambia hivi, tafuta mchambuzi ambao anamjua wewe, huyu amesoma, yuko vizuri, ambao anajua vya kafu. Mimi nimetoa vya kafu, nimetoa vyangu mimi kichwani. Jemedari Saidi amezungumza juzi, hujamuona? Hata kwenye peji yangu hujamuona? Jemedari anakuambia timu ya kwanza katika ardhi ya Tanzania kucheza robo finali ni Young African mwaka 98. Uongo? Nasema mimi uongo? Hii clip ni ya uongo? Mwenyewe anazungumza. Amezungumza Jemedari. Sasa kama timu ya kwanza kucheza robo finali Young African mwaka 98. MADUNDUKA viti maalum wameenda miaka 5 ya corona, wanaishia robo finali. Tafsiri yake ni nini? Ukichukua Yanga ya mwaka 98 ndio Simba ya sasa hivi ya mwaka 2022 na 23. Kwa huo bora, kwa sababu Simba anaishia robo finali miaka yake yote. Ukichukua Yanga ya mwaka 2022 na 23 ambayo amaliza finali, itachukua Simba miaka 100 kufika huo uwezo. Sasa Yanga hii hauwezi kufananisha na MADUNDUKA, kwa sababu kama MADUNDUKA tuna level sawa na Yanga mwaka 98. Hao ni size yetu. Hao ndio maana size yao kina Kipanga, au size yao ndio maana timu ndogo ndogo akina Azam ndio size yao brother. Sisi ni wakubwa, yani tunapokaa wakubwa barani Afrika, tunapojadili mpira barani Afrika, unamkuta hapa kuna Yanga, kuna Wydad National, tunakaa baadaye tunazungumza. Sasa kwa kipekee ni lazima kuna mtu mmoja huyu. Na huyu lazima nimwambie tu, nimwambie bwana wewe Kolo, mimi ni mtoto wa mjini. Yaani bahati mbaya mimi nimezaliwa mjini. Yaani mimi niko mjini kabla chips ya Izege imenikuta mjini brother. Chips ya Izege imenikuta. Mimi niko mjini kabla hizi lami zimenikuta. Mimi ni mtoto wa mjini. Sasa huyu Kolo na bahati nzuri namba yake nitamtajia tu. Namba yake ni 0710 89 34 38 41. 0710 89 38 41. Huyu Kolo anasema ati ninavyoita MADUNDUKA unachukia. Neno MADUNDUKA. Neno MADUNDUKA asili yake amesema Mzalamu kwa wao nani madundu? Kwa mimi sitoe maneno yangu mimi, na wazungumza wao wenyewe, amesema wao nani madundu. Sasa huyu anataka kumtishia waziri mkuu. Nataka nimwambie, na bahati mbaya nimtaja mbaki. Mimi hakuna kenge yoyote, yani kenge au pimbi yoyote wa MADUNDUKA anaweza kumtishia waziri mkuu. Kenge yeyote au pimbi yeyote wa MADUNDUKA anaweza kumtishia waziri mkuu. Kaka, mimi ni waziri mkuu mtendaji mkuu. Yaani hapa mimi nikifika nalala Ikulu. Ikulu ya Kigali pale, mimi nakaa hapa Kagame hapa, mimi nakaa hapa nalala. Waziri mkuu unamtishia vitu vya kipuzi puzi hapa. Mtu ambaye anasema mimi napika data, tukae hapa tufanye reference za kafu. Yaani mimi sitoi kichwani, mimi natoa reference za kafu. Kafu ambao ameziweka, mimi tunaziweka mezani. Hizo zote tubishane na kaka, sisi ni next level, MADUNDUKA ni baba level.
Sawa. Wewe mwalimu.